Machungwa kwa afya yako.
Bengweshi.
Machungwa kwa afya yako. We machungwa kwa afya yako.
Bengwe machongo machongo 200 200 200 do.
Kule bwana, tunaenda kule.
Ukwe.
Eh.
Sawa sawa.
We machungwa, we machungwa, we.
Wapi we 200 200 200 200 machungwa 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 utizolindela pako.
Machungwa.
I see. Unamkumbuka yule binti?
Eh? Ausi apitaga hapo mjui, anapitaga pitaga mara nyingi hapa kijiweni kwetu.
Unakumbuka ile siku kama alikuwa anapita na anakimbia kimbia anafukuzwa amemwagiwa maji?
Yes, ile siku yake ya sikukuu sijui ya kuzaliwa.
Sasa huyu dada ndiye aliyekuwa amemfukuza Kamau kwa sababu alikuwa na mdogo wake.
Ah? Unajua huyu Kamau mambo yake au cheki bobu yake huyo atakuja kumtokea puani. Yule je kukaa Nairobi sijui Kenya sijui siku mbili tatu hivi. Basi amebadilika tu maana Kiingereza chake sijui Kiswahili chake ile Kikenya Kenya. Yaani atakuja kumtokea puani.
Alafu sasa unajua huyu dada kwao wana pesa. Sasa huyu si unajua baba yake ni mkali. Sasa huyu dada ni zaidi ya baba yake, yaani ni mkorofi balaa. Kamau akiendelea na tabia yake atakuja ajikute amepelekwa mahakamani pasipo kupitia jela.
Sema hivi atapelekwa jela bila kupitia mahakamani. Machungwa! Wewe machungwa, wewe machungwa wewe.
Wewe Machungwa machungwa machungwa.
Machungwa kwa afya yako.
Bengweshi machungwa machungwa machungwa. Tunauza leo eh?
Machungwa kwa afya yako.
Bengweshi wa mayo na baba. Zogi mgolesha machungwa. Machungwa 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 machungwa.
We machungwa, we machungwa, we machungwa. 200 200 200 200. 200 ya leo leo, 200 machungwa ya leo. We machungwa kwa afya yako. Machungwa. Jamani, karibuni machungwa 200 tu. Kwa afya yako. Chuu.
Shikamoo.
Marahaba, vipi?
Kaka, naomba hela mafuta.
Hela mafuta.
Asante.
Ah.
Ukisikia ukubwa dawa ndo hii sasa.
Waza utafanyaje? Eh? Lazima kuwajibika bwana.
Maana hapa mjini sio kuangalia magorofa eh? Ni kupambana haswa. Sasa ndo hii sasa unaanza kukutoa mimi hela hela mfukoni.
We machungwa we! We machungwa, we machungwa, we machungwa. Ehe. Kumekucha mamako.
Za saa hizi?
Ah, salama.
Unajua bana, mimi nashindwa kuelewa kitu kimoja. Sasa huyu mama mimi sielewi ujana wake amekula na nani. Sasa hivi anataka mimi uzeni ndo nimalize naye. Hivi nakuja kweli hiyo?
Sasa Waswahili wanasemaga unalo, sasa hili unalo. Eh? Haki ya Mungu.
Eh?
Mzee.
Yaani ni bora tumebadilisha hii biashara ya machungwa. Hapa tulipotega stendi yanaenda kama upepo. Shida hapa ni kuminyaminya. Wana minya hapa.
Usiongee hivyo. Nisikilize.
Mpaka ikifika jioni yametepeta.
Sasa bora umekuja. Unajua kwa nini? Mimi hapa asubuhi, nimekuja hapa asubuhi. Nikaamua ngoja nikate ile tikiti. Nikalipiga. Sasa nilivyokuwa nalipiga hivi, watu si wakajaa. Wakawa hivi. Watu wakawa wananunua tu, wananunua tu. Sio nimeuza.
Ah, kwa hiyo kama unawatamanisha hivi.
Mtego.
Mtego eh?
Sasa bwana, leo kuna dada mmoja alikuja hapa. Anaitwa Ruby.
Ah, Ruby anamjua.
Bana, yule dada amekuja akachukua matunda hapa. Amechukua matunda na akasema kwamba wewe utaenda uchukue pesa kule kwake.
Ah, hamna shida. Mteja wangu eh.
Mnajuana eh?
Fahamu.
Sawa.
Wewe mkundu.
Ah, ni aje brother? Ako poa eh? Ah, please brother. Ah, niko na manzi yangu. Ile manzi imependa mafuta. Mafuta iko inauzwa dhao 5. Yeye ako na dhao 3. So nikaona si mbaya nije kwa brother niombe dhao 2. Unisaidiange nipeleke ile manzi yangu.
Kwambie kama sasa kama wewe hauna hela, wewe mwanamke wa nini? Na siku zote wanasema mwanamke mzuri kwa mwanaume ambaye hana hela, wewe muite shemeji.
Ah, we brother. Ah, si mambo ya kusema hivyo. Mi niko na ile manzi, siko na mpango wa kumchezea, niko na mpango wa kumuoa ile manzi. So nikaona si mbaya nichukue dhao 2 kwako nisaidie ile manzi. Na niko na mpango wa kuishi naye KE, si TZ brother.
Hatutaki maneno mengi hapa. Sikiliza, ukiwa unakuja hapa, sitaki uje na mambo yako ya Kikenya, uje na Kiswahili kilichonyooka.
Ah, no brother, si mbaya. So Kiswahili ya Kenya iko na maporomoko. So thank you brother.
Kama hauna hela, mwanamke mzuri mwite shemeji.
Thank you brother. Uko na roho poa. Japo uko na macho mekundu. Macho yako ni nyekundu lakini yako na roho poa. Thank you brother.
Yaani huyu jamaa hataki kujituma kufanya kazi. Yeye kila siku anapiga watu misumari.
Vipi, nimechelewa sana eh?
Ah, si late sana. Kawaida tu.
Nilikuwa na vizia vizia bwana babangu aondoke ndo nije, maana kama mkoloni babangu.
Ai, Adela. So tunaendelea kutalk au nikupatie hii pesa?
Nipe bwana.
Au nikupatie hivi hivi. Like this.
Asante.
Hiyo si ya kupatia mimi asante kwa sababu dhao 2 ni pesa ndogo. Niko na pesa mingi Adela. So na niko na mpango ya kuishi na wewe KE. Si TZ. TZ sijapenda.
Hey, nitafurahi sana. Sasa acha mimi niwahi nyumbani kabla babangu hajarudi.
Uwai kwa home. Okay. Next time tuta meet. Si miti hii. Hii ni miti kubwa sana. Inakuwa miti ndogo.
Baadaye.
Aya, kamanzi kasupu. Atuweni msupu ati. Adela.
Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu. Yaani kupata ule mkopo sikufanikiwa hata.
Mimi silikwambia, yani pale ni pagumu. Kuchukua mkopo?
Sio kazi rahisi.
Hiyo process nilokutana nayo. Yaani nimehangaika usiku na mchana shoga yangu, silali sisinzii.
Nilipajua tu pale kwa kweli.
We.
Ila nilikupa tu moyo ili uende tu ujionee mwenyewe.
Naona roho mbaya.
Ningekuachia tamaa mapema usingechukia.
Odi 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 odi.
Ah, Swaiba.
Eh.
Haya vipi?
Ah, safi.
Niambie.
Naifuata kaela cha matunda.
Oh. Haya poa. Ngoja nikupatie.
Habari.
Ah, safi.
Haya, hii hapo.
Ah, asante.
Haya poa.
Haya.
Haya.
Anje.
Shogangu. Ukaka anaishi wapi? Yani kama nimemuelewa hivi, yani ameniingia kiasi fulani hivi.
Kwa nini?
Yani ana sifa zote za kuitwa mwanaume.
Angel, unaniangusha.
Afu wewe unaonekana umemzoea sana huyu kaka.
Yeah.
Ufanyie basi mpango shoga yangu. Si unajua tena jamani.
Angel, kwani unamaanisha?
Ruby, namaanisha sikutanii.
Haya poa, usijali.
Nimepita kijiweni kwake ila sidhani kama ameniona. Alikuwa anaongea na mteja. Vipi kwani? Unaona namba zake za simu? Sasa mbona unanicheka? Sawa bwana, wewe nicheke tu. Hamna bana, kawaida mbona? Haya poa. Baadaye.
Mama, nimepata mchumba, nataka nimlete kumtambulisha hapa nyumbani.
Mchumba wa wapi? Na anakaa kijiji gani?
Ni Mkenya mama.
Mkenya.
Ndiyo mama, lakini baadhi ya ndugu zake wako hapa hapa kijijini.
Mwanangu, dunia imeharibika. Na sio tu ukimbilie kuolewa, lakini sikuvunji moyo. Ngoja niongee na babako nisikie na yeye anasemaje.
Sawa mama.
Ah. Sawa sawa. Baba, halafu baba ujue utakuja kukosa bahati.
Ah, na alishaje tumbo linaniuma.
Endelea tu kualisha. Mimi nakwambia kabisa. Utakuja ukose bahati katika maisha yako. Wewe unajua kuna kitu gani umeletewa?
Nimetoa nini?
Bonge bonge ya zawadi. Utaniamini tu. Utaniamini tu vizuri. Sasa humu kuna simu, humu kuna laini na humu kuna vocha. Kwa hiyo wewe sasa cha kufanya wewe kitu cha kufanya kutwanga, yaani unatwanga kote kote tu.
Unanichuza wewe bwana, acha kunichuza.
Kwa sasa siku hizi tunataniana. Haya.
Ah, tumbo linauma. Eh. Eh. Haya.
Wewe si uko uniamini?
Yangu hii. Eh?
Baba, huyo mwanamke anakupenda.